Tunasema kwamba nyota ya msaada kwako imekaliwa na viumbe hao. Hii hapa ndio nyota ya msaada. Tunaelewana vizuri eh? Nyota ya msaada ndio imekaliwa na viumbe. Kutokamana na nyota nini? Una nyota ya mshale. Nyota yako ni mshale. Msaada wako katika maisha upo katika nyota ya mizani. Sawa? Lakini nyota hii ya mizani ndio inabidi ikupe msaada wewe wa jambo lolote utakalokusudia. Sasa hii nyota ya msaada ndiyo nyota ambayo tunasema ni nyota ya wasaidizi wako, ni kama ni majini ufalme wako. Sasa hawa majini ufalme wako, matarajio yako, wale majini wako wale wanaokupa power katika kukusupport katika biashara zako ndo hawa. Sasa ndio maana unaiona biashara inayumba, utaiona biashara inayumba, mambo yanakuwa mabaya, ahadi zinakufa njiani. Kwa nini? Kwa sababu ya hii mizani ndio nyota yako ya msaada. Lakini katika maisha yako sehemu ya msaada ndo kumekaliwa na hawa majini wabaya wanatoka katika mji wa 12 hapa, wakaja moja kwa moja katika nyota yako ya msaada. Hawakuingia katika nyota yako wewe ya nini? Ya mshale. Hawakuweza kuingia katika nyota yako ya mshale. Kwa sababu gani hawakuweza kuingia? 12 5 6. Kwa sababu hapa wangeingia katika nyota ya mshale, hawa majini wabaya wangekuja kuchukua nyota yako wewe, wangekuja kukuvaa katika nyota yako wewe, maana yake wao wangefungwa, wangefungika hapa, kwa sababu kutoka hapa katika 12 mpaka hapa katika nyota yako ya mshale ni namba 6. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6. Kwa maana hawa majini wakaogopa kuja kuchukua nyota yako, wameogopa hawa majini au uchawi umeogopa kuja kuchukua nyota yako, kwa sababu hapa ni namba 6. Kwa maana huyu jini angekuja kuifuata nyota yako moja kwa moja straight, kwa maana kwamba angekutana na kifungo, yani asingetimiza yale ambayo anayotaka. Kwa hiyo hawa majini walichokifanya ili wakukwamishe wewe sasa, wakaamua bora kutoka katika nyumba yao kuja kukaa katika nyumba ya msaada kwako. Kwa maana nyota ya mshale msaada wake ni nyota ya mizani. Sasa kwa hiyo hawa majini hawa wamekuja kukukalia katika nyota yako ya msaada neema, kwa maana hapa msaada wote unakuwa unakufa. Kwa hiyo kumbe, ili usaidiwe wewe sasa, ili uweze kupata neema, ili mambo yako yarejee yakae vizuri, ni lazima kwamba hawa majini wa Antibatil Kharija waweze kuondolewa. Kwa maana hawa majini wa Antibatil Kharija wamekuvaa tu wenyewe, ni uchawi umekuvaa, ni majini ambao walikupenda na wakakuvaa. Kuna namna mbili au tatu, kuna majini wenyewe, kuna maradhi ya majini, kuna maradhi ya binadamu, kuna maradhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maradhi ya Mwenyezi Mungu sio maradhi ya Allah, hawa sio maradhi ya kibinadamu, haya ni maradhi ya kimajini wenyewe. Kwa maana hawa majini wametoka hapa. Alafu walivyokuja hapa sasa ndo wakaichukua ile nyota yako ya msaada inayokupa wewe matarajio ya msaada katika biashara zako, unafanya kazi unapata msaada, ama upate mwanaume basi akupe msaada, ama upate kitu fulani kikupe msaada. Sasa majini wakaja akafunga. Ndio maana sasa walivyofunga hapa, wewe kile utakachoahidiwa kitakuwa hakitimii. Sio, unanielewa?
Mm.
Kile utakachoahidiwa kitakuwa hakitimii, na kile utakachokifanya kitakuwa kinakuwa kigumu, yani kinakuwa kizito, kutimia kwake kinakuwa ni mashaka mengi, rafiki yangu. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyota hii. Sasa mdogo wangu, dadangu, mpaka kitolewe hiki kitu hiki. Ukiondoa hiki ndio utapata nusura, lakini ukiondoe kwenye nyota nini? Kwenye nyota ya mizani. Uisubirie nyota ya mizani itakapokuja, uondoe hao mashaitani waweze kukuondoka biidhnillah. Sisi tunaelewana vizuri?